Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema ni haki ya wananchi kuchagua na kufanya maamuzi sahihi juu ya viongozi wanaoamini, huku akiwataka wagombea wa chama chao katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu kuyatambua vyema malengo ya chama hicho kwamba ni kuwa sauti ya wananchi.
Tusipokuwa na uchaguzi wa kweli, hatuwezi kuwa na maendeleo katika nchi, kwa sababu uchaguzi ndio mahakama ya kuhukumiana. Mali bila daftari hupotea. Mjue kwamba mnagombea, mjue kwamba mmo ndani ya chombo ambacho ni madhubuti. Chama chetu kimejipambanua kuwa chama cha hoja, chama cha masuala na chama cha mawazo mbadala.
Mheshimiwa Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ameyasema hayo kwa nyakati tofauti huko katika vijiji vya Jaribu Mpakani jimbo la Kibiti na Kimanzichana jimbo la Mkuranga, akiwa katika mwendelezo wa ziara yake katika mkoa wa Pwani inayojumuisha shughuli mbalimbali za serikali, siasa na kijamii, zikiwemo za kusikiliza kero za wananchi wa mkoa huo kwa lengo la kuzipatia ufumbuzi. Aidha, amesema ni wajibu kwa viongozi na watumishi wa serikali kutenda haki na uadilifu kwa wananchi wote bila kuangalia itikadi za kisiasa, huku akimpongeza mkuu wa wilaya ya Mkuranga kwa kuungana naye katika kusikiliza kero za wananchi.
Kwa hivyo hizi kero ambazo mmezieleza, namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nyingine amezisikia hapa, naamini zomo mikononi mwake atazitatua, lakini na mengine tutayafikisha kwa mamlaka zinazohusika ili muhimu ziweze kupata ufumbuzi. Na nimwahidi kwamba tutaendelea kuwa pamoja sote, lengo letu ni moja, tunajenga nyumba moja, ni kuwapeleka Watanzania wenzetu wao na vizazi vyao pamoja na nchi yetu kwa pamoja kuipeleka mbele. Tuendelee kupata sifa, tuendelee kupata maendeleo, amani na utulivu katika nchi yetu.
Akitoa salamu za serikali pamoja na kumshukuru makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar kwa kufika katika eneo lao, mkuu wa wilaya ya Mkuranga Bi Khadija Nasir Ali ameahidi wilaya yake kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa uadilifu.
Na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, naomba nikuhakikishie, kiongozi yoyote wa chama chochote atakayepata imani kwa wananchi wenzake, serikali tutasimamia uchaguzi huo uwe huru na haki, ambaye anastahili aweze kupata haki yake.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Tanzania Bara, ndugu Rashidi Mchinjita, amesema bado wananchi wa Tanzania wanakumbana na changamoto kubwa za kimaisha, huku akitaka serikali kujitathmini pamoja na kutenda haki kwa wananchi ili kuondoa ukali wa maisha dhidi yao.
Pia wanalima ufuta, wanalima mananasi, wanalima mhogo, wanalima mbaazi, wana mazao mengi sana. Mkoa wa Pwani umejaliwa rutuba, lakini ni kielelezo cha watu maskini sana kwenye nchi yetu.
Wananchi mbalimbali wa wilaya hiyo walipata fursa ya kueleza changamoto zao.
Tumepeleka mazao yetu ya korosho mpaka sasa hivi mnada mmoja umepatikana. Hali inakuwa ngumu sana, hata watoto kusoma tunashindwa. Ili makamu wa rais utusaidie.
Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.
Tuliambiwa zamani tupo uchumi wakati, nafuu hatuioni, tutakacho hatupati, kutwa tunakunywa uji sio chai na chapati. Karibu eho mwenyekiti, karibu hapa jimboni.